Kwa kweli ni kwamba kwanza kabisa ni mshukuru Mheshimiwa Rais ambaye ameruhusu michezo irejee kwa ajili iliyokuwa imesimama kwa ajili ya ugonjwa wa CORONA. Lakini ni kwamba wachezaji wamekaa sana, walikuwa hawafanyi mazoezi, lakini ikaja ikafika muda wakaambiwa kwamba sasa dimba linarudi. Lakini mwisho wa siku tumekuja kuona kwamba wachezaji wengi mili imekuwa ni mizito, imesababisha kuonesha kwamba kiwango cha mchezaji mmoja kwa mmoja kimepungua, na ndio maana tumeweza kupigwa magoli 3-0. Lakini pia hii mechi ni mechi ambayo naomba iwe fundisho kwa viongozi pamoja na mwalimu ili aweze kuangalia ni nani wa kumchuja aweze kuondoka. Tunahitaji kusuka kikosi ambacho ni chenye ushindani. Na viongozi namshukuru Mheshimiwa Engineer Hersi yupo hapa. Naamini ameona atashughulikia, na namuomba mwalimu wakati atakapokuja apitie video ya mechi ya leo ili iweze kumpa nafasi ya kuchuja. Tunahitaji ufagio, tunahitaji kupata starehe ndani ya Yanga. Umenielewa? Lakini ni matokeo ambayo yanaumiza. Na kama wameichukulia poa, unajua timu ikifanya vizuri ikiwa na maandalizi ya mechi ni lazima ifanye vizuri ili kula na kuenda watu wapate hofu. Sasa unapigwa goli 3, unaenda ugenini, yule ambaye ni mwenyeji wako utampa hofu gani? Hakuna. Kwa hiyo anakuchukulia poa. Lakini niseme tu kwamba tumeona makosa, tumeona madhaifu ni wapi, na naamini kwamba viongozi na kocha na kila mchezaji mmoja kwa mmoja watashughulikia ili tuweze kupata matokeo mazuri mechi ijayo.
Mnaelekea kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar bila shaka kwenye kombe la FA katika kuhakikisha mnapata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa, kwa sababu katika ligi kuu mwenendo wenu sio mzuri. Je, kwa namna ulivyoangalia kikosi una matumaini gani kuelekea kwenye mchezo wa kombe la FA?
Matumaini yangu ni kwamba mechi ya leo iwe fundisho kwetu sisi, na mechi ya leo itatoa taswira ya mechi ijayo. Kwa hiyo mechi ya leo imetupatia fundisho kwamba ni nini tufanye ili mechi ijayo tuweze kufanya vizuri, na nina uhakika mechi inayokuja tutafanya vizuri na tutapambana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na tunakuwa na tunaibuka washindi wa mechi hiyo, na naamini tutashinda.
Mapungufu yako wapi leo?
Mapungufu ni mengi kwa ukiangalia body fitness za wachezaji bado hazijakaa sawa, kwa hiyo zimesababisha mili ikae imekakamaa kidogo, kwa maana hiyo mili haijafunguka bado, ndio maana mapungufu yamekuwa mengi, speed imepungua, ile stamina imepungua, kwa maana hiyo imesababisha matokeo mabaya. Yeah.
Poa.
Uko poa, hebu jitambulishe jina lako.
Yeah, kwa majina naitwa David Sanare, ni makamu mwenyekiti wa kanda ya Kinondoni Young Africans. Yeah.
Umeuona mchezo kuanzia mwanzo mpaka mwisho na matokeo tayari yanafahamika. Kwa namna ulivyoangalia kikosi chako na tunaelekea kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, unadhani mapungufu ya Yanga yalikuwa sehemu gani hasa kwa leo?
Mapungufu ya Yanga sehemu kubwa kwa ujumla ni wachezaji. Pamoja na kwamba walipewa program zile za na kocha, nafikiri kuna watu bado hawajawa sawa, ila na imani baada ya siku mbili tatu makocha wameona jinsi timu ilivyocheza na sisi wenyewe viongozi tumeona kwa namna ambavyo klabu yetu na timu yetu imecheza na wachezaji walivyo. Ni uzito tu bado upo, wachezaji bado hawajachangamka. KMC nimeona toka mwanzo wamefika, wamefanya warm up yao kama dakika 25 hivi. Yanga tulichelewa kidogo kufika, kwa hiyo hata warm up yetu haikuwa nzuri sana. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba tutakaa sawa, siku sio nyingi. Ila kwa ujumla kwamba timu haiko vibaya sana, lakini wachezaji bado hawajachangamka. Yeah.
Na tunaelekea kwenye ligi kuu, lakini kuna kombe la FA na isitoshe nyie mpo katika michuano ya FA mkitafuta tiketi kushiriki michuano ya kimataifa na mnakutana na Kagera Sugar bila shaka. Na kwa matokeo haya wewe unautathmini vipi mchezo unaokuja wa FA?
Kwanza mimi siwezi kuanzia kwenye FA, naanza kwanza kwenye ligi kwa sababu ligi ni muhimu pia na FA ni muhimu pia, ni muhimu zaidi. Naweza kusema kwamba tutakapocheza game mbili za mwanzo tarehe 28 tunakutana na Kagera Sugar ambao alitupiga bao 3 hapa Dar es Salaam. Haitakuwa game rahisi. Na imani kabisa vijana wangu watakuwa wanajua nini ambacho wanaenda kukifanya na watafanya vizuri zaidi. Yeah.
Watajisikiaje? Hauna swali?